Tunaita classes. Kuna class 1 mpaka class 45. Kama nilivyosema, class 1 mpaka class 34 ni bidhaa. Class 35 mpaka 45 hiyo ni class inayohusu, hizo ni classes zinazohusu services. Kwa hiyo unapotaka kusajili alama yako ya biashara, una uhakika ipo kwenye kundi gani, unaingia kwenye hii document alafu unaandika bidhaa yako. Na unaposajili alama ya biashara kwa mfumo wetu, huwezi kuchanganya application moja ukajaza maombi zaidi ya moja. Sawa. Kama unataka kusajili bidhaa ambazo ziko kwenye class 1 utafanya application ya peke yake. Ukitaka kusajili alama zilizoko kwenye class 34 utajaza class 34 peke yake. Tumeelewana? Huwezi kufanya application ya pamoja kwenye kuleta maombi ya usajili wa alama nyingi kwenye ombi moja. Umeelewana eh? Japokuwa sisi pia ni wanachama wa shirika jingine linaitwa ARIPO. Umeshawahi kulisikia? African Regional Intellectual Property Organization. Hili ni shirika ambalo Tanzania pia ni mwanachama. Unaweza kupeleka maombi yako kule ili ulinde alama yako ya biashara kwenye nchi mbalimbali ulizozichagua. Asubuhi wakati mpo kwenye brainstorming ya mliojifunza, nadhani mlikuwa mmekizungumza hapa kwamba huwezi kufikiria kuingia kwenye nchi zote.
Labda korosho zile pale, unataka kusajili kutafuta korosho ni class gani? Una search vipi hiyo korosho hapo?
Aha, sasa ukishafungua ukishafungua document yako una search tu hapo kwa mwenye kompyuta.
Cashew nut.
Kama umefanikiwa kufungua hiyo document iko kwenye PDF, utakwenda control F, utaandika hapo cashew nut.
Eh, nimefanikiwa.
Inaandikwa hivyo?
Cashew, C A S H E W N U T.
Nyingine ukiona hiyo uipate, andika nuts kwa mfano, sawa. Kwa mfano kama mimi nafahamu hii inakuwa kwenye class 34 kwa sababu ninazifanyia kazi kila siku. Najua cashew nuts ziko class 34. Kuna category. Ukiwa unafanya kazi hizi kila siku, mwisho unavielewa. Kwa mfano ukizungumzia cashew nuts, unajua iko kwenye class 30, sorry, sio 34. 34 ni class inahusu tumbaku na bidhaa zinazohusiana na hiyo. Kwa hiyo unajua karanga, labda.
Labda korosho zile pale, unataka kusajili kutafuta korosho ni class gani? Una search vipi hiyo korosho hapo?
Aha, sasa ukishafungua ukishafungua document yako una search tu hapo kwa mwenye kompyuta.
Cashew nut.
Kama umefanikiwa kufungua hiyo document iko kwenye PDF, utakwenda control F, utaandika hapo cashew nut.
Eh, nimefanikiwa.
Inaandikwa hivyo?
Cashew, C A S H E W N U T.
Nyingine ukiona hiyo uipate, andika nuts kwa mfano, sawa. Kwa mfano kama mimi nafahamu hii inakuwa kwenye class 34 kwa sababu ninazifanyia kazi kila siku. Najua cashew nuts ziko class 34. Kuna category. Ukiwa unafanya kazi hizi kila siku, mwisho unavielewa. Kwa mfano ukizungumzia cashew nuts, unajua iko kwenye class 30, sorry, sio 34. 34 ni class inahusu tumbaku na bidhaa zinazohusiana na hiyo. Kwa hiyo unajua karanga, labda sheria haiwezi kuassume unachokilinda, unachokiwaza kichwani ili ikilinde.
Sheria inataka kulinda kile ambacho umekiwaza halafu umekitoa kwenye uhalisia.
Kitoa.
Kwa mfano, tunaambiwa aliyegundua, aliyetengeneza balbu za umeme alifanya majaribio zaidi ya 1,000 mpaka anakuja kupata ile balbu, lakini alikuwa na mawazo mangapi ambayo yalifeli kichwani?
Wewe pamoja na mwalimu. Wewe. Eh, na mwalimu.
Sasa fikiria yale mawazo yote pengine zaidi ya 1,000 yaliyofeli, sheria ingeyalinda. Yaani kuna vingine unakuta havitekelezeki. Kwa hiyo ni kile tu ambacho umekiwaza halafu umeweza kukiweka kwenye reality ndiyo sheria itakilinda. Sawa. Halafu kuna suala la matangazo au branding. Mfanyabiashara au mbunifu akishatengeneza ubunifu wake ni lazima ifike muda augeuze ubunifu wake kuwa biashara ya kumuingizia kipato. Inaweza kuwa kwa mtu mmoja mmoja, taasisi au kampuni.
Tunaomba tupige picha.
Okay. Kila mbunifu anayo namna yake ya kuingia sokoni. Sawa. Kuna wengine wanakwenda wanafanya kidogo kidogo, anaanza labda na kakundi fulani, akifanikiwa anakwenda anatanuka hivyo mpaka anafikia soko kubwa. Kuna mwingine yeye akitoka anakwenda in full scale, anazalisha kwa wingi, anazitupa zote sokoni. Kwa hiyo ni namna ambavyo wewe umefanya utafiti wako na kuiona soko lako likoje, alafu ndio unaingia kwenye soko. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba matangazo ndiyo njia pekee ya kuufanya ubunifu wako. Utayaona kwenye televisheni, usipoyaona kwenye televisheni utayasikia kwenye redio, utayaona sijui Instagram, utayaona kila sehemu, utakutana nayo. Hii ndio namna pekee ya kubaki ubunifu wako kuubakiza sokoni muda wote. Wanasema Coca-Cola ina bajeti kubwa sana kwenye matangazo kuliko hata kwenye uzalishaji wenyewe. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo wanataka kubaki kuwa relevant all the time. Alafu kuna hii nasema kadiri unavyoendelea kuitangaza na kuikuza biashara yako ni lazima ujue ni aina gani ya walaji au bidhaa ambao umewakusudia. Kama nilivyokuwa naonesha pale awali ile Movit, kama kuna mwanamke haifahamu ile alama ya biashara basi ni bahati mbaya, lakini almost kila mwanamke anaifahamu kwa sababu ni bidhaa inayohusisha urembo wa nywele na vitu kama hivyo. Kingine ni kukuza na kuendeleza nembo yako, kwa sababu tumesema nembo yako ndio inayokutambulisha wewe sokoni. Kwa hiyo nembo yako au alama yako ya biashara na huduma ndio utambulisho wako sokoni. Kuikuza ni mchakato wa kuhakikisha ubora na upekee wa huduma na bidhaa yako unakujengea imani kwa wateja wako, kwa sababu sawa. Pili, jua aina ya wateja wako. Hatutarajii wewe kuwa unafanya biashara ya bidhaa za tumbaku tukukute una target makanisa ya wokovu wanaitwa, eh? Yaani utakuwa ni mtu wa ajabu kidogo. Alafu andaa rasilimali ambazo unajua hizi nitazitumia kulifikia au kuwafanya walaji au wateja wangu waiamini. Hapo kuna swala la matangazo, unamtumia nani kufanya matangazo yako ya biashara, sawa eh? Kwa mfano mwingine anaweza akaamua kutumia wasanii. Sasa kuna inategemeana kwa nchi za wenzetu, ndio maana kuna kitu wanakiita personal brand, kwamba sisi tumemchagua labda, sawa. Pili, jua aina ya wateja wako. Hatutarajii wewe kuwa unafanya biashara ya bidhaa za tumbaku tukukute una target Makanisa ya wokovu wanaitwa, eh? Yaani utakuwa ni mtu wa ajabu kidogo. Alafu andaa rasilimali ambazo unajua hizi nitazitumia kulifikia au kuwafanya walaji au wateja wangu waiamini. Hapo kuna swala la matangazo, unamtumia nani kufanya matangazo yako ya biashara, sawa eh? Kwa mfano mwingine anaweza akaamua kutumia wasanii. Sasa kuna inategemeana kwa nchi za wenzetu, ndio maana kuna kitu wanakiita personal brand, kwamba sisi tumemchagua labda mwingine, na ile misemo sasa wanaisajili, umeelewa eh? Sisi tunapokea misemo mingi sana pale tunaisajili. Mwingine unakuja msemo tu plain, hauna picha yoyote, lakini uko pale. Naona kwa mfano sijui NBC watakuja nini nini, sijui Mwananchi, sijui nini nini, kadi ya mabingwa, sijui hivyo, yaani unaiona pale, lakini baadaye ndio unavikuta wamevitengenezea mabango yao, unavikuta barabarani, unakuta kwenye matangazo ya televisheni vinakwenda. Sasa ili uendelee kuwa mshindi sokoni, ni lazima kuhakikisha unalinda ubunifu wako. Kwa nini kulinda? Inakuongezea ubunifu wewe mwenyewe. Ukishalinda, unapopata tija sokoni utaongeza ubunifu zaidi. Ndio maana nasema kitu kikubwa cha msingi katika kutengeneza bidhaa au kutoa huduma ni kuhakikisha unasimamia ule ubunifu ambao unakutambulisha sokoni. Inaweza kuwa ni alama ya utambulisho au teknolojia unayoitumia. Kazungumzia mfano wa kamera za Samsung na Apple. Alafu pia itakuhakikishia kumiliki soko au kuwa na share kubwa kwenye soko. Umeelewana eh? Alafu pia inalinda thamani ya utambulisho wako. Mtu akiona bidhaa yako au akiiona nembo yako, basi anajisikia fahari kuwa mtumiaji wa hiyo nembo. Kuna watu yeye humwambii kitu kuhusu bia ya Safari. Siku moja nilikuwa nataniana na mzee wangu, akawa anasema hizi light bia ni juice zilizofungwa kwenye chupa za bia. Kwa akawa anasema hizi tunawaachia.